Chai ya Miracle Baby guys, ndio hii na Carol Katrue. Yani chai ilikuja ile time kulikuwa kumewaka, yani kule kwa Karagu, yani kulikuwa kumewaka moto. But hii chai tulijaribu kuikunywa my friend, ulikuwa unajaribu kukunywa hivi, yani unasikia ni ile chai tunaitanga truth hii yenye haina sukari. Yani unaweka tu hivi kwa mdomo unaitema. Mm? Haikuwa inakunywika, but let me tell you my friend, saa hizi chai yenyewe iko na sukari, iko na maziwa, yani nakwambia the tea iko on top. Let me tell you guys, munaona hiyo video yenye iko hapo, huyo ni Miracle Baby bwanake Carol Katrue, na msupa my friend, few days after the breakup. That means Miracle Baby alikuwa na mtu, yani hata wakiwa na Carol Katrue alikuwa na mtu. Your pastor my friend, your pasi, eh? Guys, mnakumbuka Miracle Baby na Carol Katrue, these people have been in love. They are musicians. Pia ni Kenyan celebrity, ni watu wenye wanajulikana sana hapa. And most of the time au watu walikuwa wana nyimbo zao zilikuwa secular, okay? But Miracle Baby time yenye aligonjeka guys, mnakumbuka ile ugonjwa yenye alikuwa nayo, yani alikuwa karibu akufe my friend, eh? Alikuwa karibu akufe such that yani wali reach out mpaka kwa president after bill imekuwa kubwa, mashida zimekuwa mingi kwao, yani walikuwa kila siku walikuwa wanakuja kwa mtandao kuchangisha, walichangishiwa na watu wengi sana na Carol Katrue most of the time ndio tulikuwa tunamuona pale akiomba. Sasa huyo ni bibi ya Miracle Baby. So after kupona Miracle Baby vyenye alipona aliokoka, and guys, kila mtu alikuwa anasema manze, ukitoka hapo, Mungu akikuponya kutoka hapo unafaa uokoke, and that's what he did. But tukaona amekuwa pastor, akaenda pale akaanza kupreach, but guys, hiyo kitu haikuwa ndani yake mm? Alikuwa yani ni ile kitu yenye unasemanga Mungu ukinitoa hapa sitawahi fanya hii kitu, eh? Watu wenye mnaendaga nini huko nje, Mungu ukinitoa hapa sitawahi rudi tena. Mungu anakutoa alafu unasahau, unarudi tu pale pale. So Miracle Baby alikuja akaokoka na akaanza kupreach, but a few weeks tukaona tena alikuwa ameamuliwa hata akuya anaongea pale mbele kama pastor na akajiita pastor, but in a few weeks tukaona tena mambo ya kanisa imeisha. Okay, so juzi juzi tumekuja kulearn about Carol Katrue akisema kuwa wame break up na Miracle Baby and guys, unajua si rahisi uone mtu kusema kukuja kusema kwa mtandao like wame break up, but Carol akasema kutoka now henceforth hamtakuwa mnatuona na Miracle Baby, tumeachana. So after that tukaona picha ama video ya Miracle Baby akiwa mlevi chakari, my friend, mlevi, mtu mwenye ameokolewa, mtu mwenye alikuwa anakufa, mtu mwenye tulimwangalia hivi guys, kila wakati tulikuwa tunamwangalia Miracle Baby, kumeenda aje, kumeenda aje, 'cause yani ulikuwa tu unastuka, unaona kama utaamka usikie Miracle Baby amekufa. Hmm? Haikuwa rahisi, it was not easy for him guys. Mnakumbuka vyenye alikuwa amekonda, na hata guys nakumbuka akiwa nini alisema mimi nikitoka hapa nitaishia Mungu. So after kuachana tukamwona akiwa mlevi pale chakari. Ni Carol Katrue aliachilia hizo CCTV camera vyenye alikuwanga anafanya Carol Katrue akiwa na yeye, alikuwa anashinda kwa ploti na wanawake akiwa mlevi analeta wanawake huko ndani, yani tabia zingine my friend, yani bwana ya mtu, yani kuona akifanya kitu kama hiyo, yani unasikia uchungu. So my friend, let me tell you, so after hizo CCTV footages kuspread, Miracle Baby ameachilia video, ameachilia ka video kake na mrembo, yani msupa anakaa kienyeji kienyeji hivi, mm? Akaiachilia kwa mtandao my friend, yani wale watu wanapigana mabusu, eh? Guys, wanapigana mabusu, yani life life, eh? That means huyu Miracle Baby alikuwa na huyo msichana hata wakiwa na Carol Katrue, 'cause ile haionekani like ni kitu ya wiki moja. Kwani watu huwa wana move on haraka aje? Kwani watu huwa wana move on haraka aje? And guys, nilisikia Carol Katrue pale akiongea, akaongea kuhusu bwanake, akasema kuwa kuna time alilia sana pale kwa mtandao, akasema yani ye mwenyewe anakumbuka the journey they have come together, ile stress yenye amepata hiyo time yenye Miracle Baby alikuwa mgonjwa, ile kutukanwa alitukanwa guys, 'cause unajua ukienda kuomba, my friend, huwa unatukanwa na watu, yani unapata kuna watu wenye watakuchangia.
Lakini namba kubwa ni watu wenye wanakutukana, especially Carol Katrue, si mnajua ni mtu wa mdomo. Ile time alikuwa anakuja kuchangiwa, ulikuwa unasikia watu wengine wakisema wewe ni wewe mwenye unakuanga na mdomo na saizi sasa unakuja hapa kuongea kama umenyenyekea. Watu walimtukana sana. And guys, sikuwahi fikiria like Miracle Baby anaweza fanya hivi kwa Carol Katrue. Sikuwahi fikiria. 'Cause guys, ukiangalia hapa shida hata si Carol Katrue, hata Carol Katrue anaweza kuwa ni mbaya. But sasa this guy Miracle Baby, ile picha yenye ameonyeshana, my friend, ni picha mbaya. Wanawake yani wanaingia pale kwa nyumba yake, CCTV footage zinamuonyeshana kama ako mlevi na kuleta wanawake kwa nyumba. And the other one sasa ni yenye yeye mwenyewe ameachilia saizi akiwa na kasichana kadogo kanakaa ka kienyeji kienyeji, yani anakapiga mabusu, yani ile kumuumiza Carol Katrue. And let me tell you guys, Carol Katrue will move, eh? Alafu unajua wale wanaume wenye wanakuanga na hiyo ujinga as in yani atunajaribu kuprove mtu. My friend, hakuna kitu una prove. Utaona Carol, unaona Carol Katrue saizi. Yule mlembo, acha nikwambie saizi Mungu atamchukua atamuinua. Wewe hata wewe utakuwa unakaa tu hivi utasema ule alikuwa wangu. 'Cause wewe Miracle Baby nimeona ako na ujinga sana. Unajua sometimes hata ukiachana na mtu, don't try to prove a point ati like sio wewe tu, si hata unaona hata ukienda niko na mwingine, eh? Ule msichana hata hawezi fika ligi ya Carol Katrue hata akiongezewa venye yako times 50 haezi fika ligi ya Carol Katrue. Guys, it's very very shameful. It's very very shameful. Ati sasa ujaribu kumuumiza mwanamke. Let me tell you, nani Carol Katrue ata heal na ataenda tu na utamuona akiwa na mtu mwingine. So I didn't think ni vizuri mlikuwa nayo unamfanyia tabia kama zile and now saa hizi unajaribu kuonyeshana nini. And guys, hao watu wengine nafikirianga pia wanafaa wafikirie. You know guys, hawa ni ma celebrity, ni watu wenye wanaona na watu wengi, ni watu wenye wanaweza angukia very very good opportunity. Lakini mtu akianza ile ujinga, hata kama kuna mtu mwenye alikuwa pale anamuona na huyu mtu Carol Katrue aliangukia. You know, kuna wale watu like okay, si wameshindwa sasa kunini na huyu, unaona, maybe I can't try there, naweza jaribu there. Lakini na maybe watu wengine ni watu wenye wako poa, wako na maisha mazuri and whatever, but hawawezi mtu akikuja kuportray tabia kama zile za Miracle Baby, wale watu hata brands haziwezi mtafuta zimpatie kazi, hawawezi, especially this time yenye wana trend. Mliona venye Triza Karangu Muraya alitrend saizi, ule mama saizi I think she got like two brands zenye already wamesign contract na yeye. So saizi maybe hii nini ya Miracle Baby maybe ingempatia an opportunity, but ile picha yenye ameportray pale hakuna mtu mwenye anaweza mtafuta, cause kama ni brand, that means huyu mtu anaweza fanyia hii hata brand hivyo. In case of anything, ule mtu apewe kazi, it's someone who don't mind, it's someone who don't care, okay, who don't care the feelings of the people. Hizi brands huwa zinaangalia mambo mingi sana, okay. Hata kama ni scandal unafanya, my friend, wewe ni celebrity uko pale unafanya scandal, lazima ukuwe na akili, ni scandal gani unafanya, mm? 'Cause unaweza fanya scandal pale, okay, watu wenye walikuwa pale wamekupatia kazi or those brands zenye zimekuajiri wakunyang'anya ile kazi, or maybe mtu mwenye alikuwa pale anakuona maybe anaweza kukupatia kazi kama hiyo ya kuadvertise akose kukupatia. So guys, we mambo ni mengi, wakati ni mchache we, lakini hii mapenzi ya online, my friend, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu guys. Bye bye, nawapenda sana. See you in the next video. Simu yangu inazima. Bye bye, much love.